Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu mdau wa simulizi, tuendelee na mkasa huu ikiwa ni sehemu ya 4, Nimekukumbuka Mama. Mkasa huu umeandikwa naye Salum Mzola. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0716197066. Unapata fursa nzuri kabisa ya kusikia mkasa huu kutokea hapa katika studio za Simulizi Club, ukiwa unaletwa nami Leila Timboya. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Saad alikuwa akimsimulia mdogo wake. Sasa yule mama yake wa kambo akawa amekuja. Unadhani nini kiliendelea? Mimi pekee naweza kukujuza kutokea hapa Simulizi Club. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kuburudika na kuelimika kupitia mikasa ya kweli na ya kusisimua. Unaweza kutufuata kwenye kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube na mitandao yote. Tunatumia jina la Simulizi Club. Karibu tuende sambamba. Ehe, endelea tu kusimulia. Hivi unajua nimesikia baadhi ya mazungumzo yenu. Kumbe ndo maana huwa wanakuja kila siku hapa nyumbani. Nilijua tu haya yatatokea. Yule mama akaanza kuhamaki. Nikamuuliza, kwani nimefanya kosa gani mama? Ina maana kumwambia mdogo wangu juu ya kifo cha mama yetu ni makosa? Au kuna kitu gani kibaya umekisikia? Bwana we, mtajua wenyewe. Sikakwambia kama mimi namtesa hapa au? Basi mchukue ukaishi naye. Mtoto amekuwa mbea kama kitu gani? Tena Rehema ni muongo jamani. Yule mama akaanza kujishtukia yeye mwenyewe. Nikamwambia samahani mama, kama kuna kitu nitakuwa nimekukwaza nisamehe. Rehema hana tatizo lolote, kama lawama basi mimi ndo nastahili. Akanambia, kwa nini wewe na sio Rehema? Nikamwambia ni vile nilivyomwambia juu ya kifo cha mama. Rehema alikuwa ananiuliza maswali kila siku, alikuwa anataka kujua mama yetu yuko wapi. Kwa sikutaka kumwambia mapema kwa kuwa alikuwa bado mdogo. Huu ndo wakati wake, anaweza kujua kuhusu alipo mama yetu. Unadhani tungemficha mpaka lini? Eh? Hii isingewezekana kabisa katika hili. Nikajikuta naingia kwenye mzozo mkubwa sana kati yangu mimi na yule mama. Ni kama nilijichongea vile. Muda ule ule akachukua simu yake na kuanza kumpigia baba yake Rehema. Halo, habari yako mume wangu? Njema tu, niambie mke wangu. Uko wapi mume wangu? Niko njiani narudi. Kuna jambo limetokea? Ndiyo, nitakuja kukuambia. Kama ni hivyo, kulikuwa na maana gani ya kunipigia simu mama? Eh? Kumbe ulikuwa unajua kabisa utakuja kuniambia. Mbona umekuwa mtu wa ajabu sana? Hebu niambie kipenzi, ni kitu gani kwa mke wangu? Hivi kwa nini unaniweka roho juu hivyo? Hmm? Kwa hiyo umekasirika mume wangu? Hapana, ila umenikera, kwa nini usiseme? Basi akaanza kumsimulia mkasa mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati haya yakiendelea, mdogo wangu kipenzi Rehema alikuwa katika kilio kizito sana. Ni baada ya kujua kwamba yule anaishi naye hakuwa mama yake mzazi, bali ni mama yake mlezi. Kumbe ndio maana ulikuwa huna mapenzi kabisa na mimi. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kichwani kwangu. Ni mama gani huyo asiokuwa na mapenzi na mtoto wake? Alisikika Rehema akizungumza maneno haya. Akaulizwa, unasemaje wewe? Umeanza jeuri sasa eh? Hiyo nataka kunipanda kichwani. Wewe ni wa kupita tu. Hivi unajua kwamba unaishi hapa kwa ajili yangu? Naona umechoka kukaa hapa eh?
Yule mama aliongea kwa sauti ya juu sana. Sijui alipata wapi ujasiri wa kusema maneno yale. Yaani alikuwa anajiamini kupita maelezo. Muda mfupi baadaye baba aliweza kufika pale. Ni kitu gani kinaendelea hapa, akauliza. Wa kwanza kutoa maelezo alikuwa ni mke wake. Mume wangu, huyu kijana anataka kuvunja ndoa yetu. Kila siku amekuwa anamjaza maneno Rehema kwamba mimi sio mama yake mzazi. Anamwambia kwamba niko hapa kwa ajili ya kumtesa na kumnyanyasa. Si hayo tu, anamwambia kwamba iwapo ataendelea kuishi hapa kwetu basi mwisho wake utakuwa mbaya. Ni kitu gani kibaya nimemfanyia Rehema? Ina maana kuishi naye hapa ni kosa? Huwezi amini, sijui baba alipewa nini na mke wake. Naye akaanza kusema ovyo. Kama Rehema anahisi anaonewa, ni kitu gani kinamfanya akae? Kitu gani kinamfanya aendelee kuishi hapa? Inawezekana vipi mimi baba yake nimfanye kitu kama hiko? Huko ni kueneza chuki kwangu na kwa mke wangu. Siku zote nimekuwa nyuma yako Rehema. Jiepushe na huyo kaka yako Saadi. Amekaa na chuki na mke wangu kabisa. Mzee mzima alikanishuka. Sikuamini kabisa macho yangu. Yaani yule baba aliniona kama kivunja mji, kama sio mvunja ndoa yake. Alianza kunituhumu na kunisema vibaya sana. Nilijaribu kujitetea lakini sikupata kabisa nafasi hiyo, maana muda wote walikuwa wanaongea wao tu. Basi nikajikuta namkumbuka mama yangu kipenzi. Sikutegemea kuona baba akinibadilika kiasi kile. Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu yasiokuwa na majibu. Nikaanza kujiuliza ni yeye kweli baba ninayemjua au kuna kitu amelishwa ambacho kinamchanganya akili. Sio siri, huyu mwanamke amebadilisha sana. Sio yeye ninayemjua mimi, na hii sio akili yake kabisa. Lazima kutakuwa na kitu kibaya sana amemfanyia. Sikiliza Sadi, kuanzia leo sitaki kukuona hapa. Na wewe Rehema, utake usitake utaendelea kuishi hapa na mke wangu. Wakati nipo kwenye yale mawazo, ilinishtua hiyo sauti ya yule baba. Rehema akaambia baba yake, hapana, mimi siko tayari kuendelea kuishi hapa. Nataka kwenda kuishi na bibi. Nasema hivi, hilo haiwezekani kabisa. Mimi ndiye baba yako na nimeamua iwe hivyo. Narudia tena, utake usitake utaendelea kuishi hapa kwangu ukiwa na huyu mke wangu mpya. Sikuwa na namna, nikaamua kujikataa tu na kurudi nyumbani. Ukweli ni kwamba nilijisikia vibaya sana. Nilihisi kwamba nimemweka mdogo wangu Rehema mashakani, kwani yule mama atafanya kila kibaya kwake. Ndiyo maana mume wake ameamua kumuunga mkono katika lile. Akili yangu ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Nilipofika nyumbani, bibi alinishangaa sana. Ni kutokana na ule muonekano wangu wa huzuni. Nilikuwa mpole kupita maelezo. Bibi akaniuliza, kuna usalama huko kutoka kwa mjukuu wangu? Nikamwambia wewe acha tu bibi, yaani nashindwa kuelewa. Hebu sema kitu mjukuu wangu, sijakuzoea kukuona ukiwa hivyo. Nakujua vizuri sana. Bila kupepesa jicho nikaanza kumsimulia kila kitu bibi. Sikutaka kumficha kitu chochote kile. Pole sana mjukuu wangu. Kwa hiyo imekuwaje sasa? Hakuna namna. Acha tu Rehema aendelee kuishi huko. Siku zote ubaya una mwisho wake. Nina imani haki itatendeka tu. Mwenyezi Mungu atasimamia hili. Tangu siku ile nikakata mguu wangu, nikaacha kabisa kwenda kumtembelea mdogo wangu kipenzi Rehema. Si kwamba nilikuwa napenda, la hasha. Yule mama aliamua kututenganisha. Niliumia sana. Nilikaa kwa muda mrefu bila hata kujua hali yake na maendeleo yake kiujumla. Asikwambie mtu bwana, damu ni nzito kuliko maji. Baada ya kuvumilia kwa muda mrefu nikaamua kwenda, lakini nilikwenda kwa siri sana. Nikafika pale mtaani kwao, kulikuwa na kijana mmoja hivi aitwaye Washokera. Nilikuwa namjua vizuri sana kwa kuwa niliwahi kuishi naye pale wakati wa uhai wa mama yangu. Nikaamua kumfuata kwa siri bila mtu mwingine kujua. Nikamwambia, habari yako Washo?
Njema tu Sadi, mbona umekuwa kimya sana? Wewe acha tu kaka, kuna sitofahamu kubwa imetokea. Hivi unajua kama mdogo wangu Rehema yuko hapa? Nadhani unajua kama mama yetu amefariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Hapa alipo Rehema anaishi kwa mama wa kambo. Huyu mama sio mtu mzuri kabisa. Amefanya niwe mbali na mdogo wangu. Amemjaza maneno mume wake kiasi cha mimi kuonekana kama kirusi kwenye ndoa yao. Hivyo nimekatazwa kuja kumuona Rehema. Yaani amenizuishia mambo mengi sana kiasi cha hata huyu baba ananichukia bure yani. Nalijua hilo. Nikwambie kitu? Nikamwambia ndio, niko hapa kusikiliza. Akaniambia fanya mchakato umchukue mdogo wako. Amekuwa hana amani kabisa. Huyu mama anamtesa sana. Kuna wakati huwa anamuonea huruma sana. Mara kadhaa nimekuwa nikitoa msaada kwa mdogo wako. Kuna wakati anakwenda shule bila pesa ya matumizi. Kuna wakati nimekuwa nikitoa pesa ya mdogo wako ya matumizi ya shule, sababu anaenda shule bila hata pesa ya matumizi. Maneno yale yalinitoa machozi. Nikaamua kubadilishana naye namba ya simu. Mara kadhaa nilikuwa natuma pesa kwenye simu yake, naye alichukua pesa ile na kumpa mdogo wangu kipenzi Rehema. Alikuwa anampa kwa siri kubwa sana. Wakati mwingine nilikuwa naongea naye kupitia simu yake ya mkononi. Tulikuwa tunafanya hivi bila yule mama kufahamu wala mume wake kujua. Rehema alikuwa ananieleza kila baya analotendewa na yule mama, lakini baba yake alikuwa kimya kabisa. Ni kama alikuwa amerogwa vile. Yaani alikuwa hana hata kauli kwake. Nikajikuta nachukua maamuzi magumu sana. Nilikaa na bibi yangu na kumwambia, sina budi kuoa. Nataka nimchukue mdogo wangu Rehema na kuishi naye hapa nyumbani kwangu. Nimeshindwa kabisa kuvumilia kuona mdogo wangu akiteseka, akiwa hana amani kabisa. Roho yangu inaniuma bibi. Unadhani mama yangu anajisikiaje huko aliko? Si atahisi kama nimeamua kumtupa mdogo wangu? Unadhani nitaweza kupata hata baraka zake? Hilo ni wazo zuri mjukuu wangu, ila sidhani kama umefikia wakati wa kuoa. Hutakiwi kuoa kwa miemko. Maisha ya ndoa sio kazi rahisi mjukuu wangu. Unadhani itakuwaje? Acha tu nioe bibi. Bibi alibariki, nikaamua kuoa. Unadhani ni kitu gani kiliendelea? Simulizi inakwenda kwa jina la Nimekukumbuka Mama. Ni bonge la simulizi la kuhuzunisha kutoka kwa yule kijana machachari mkali wa hizi kazi aitwaye Salum Mzola, na sauti machachari ya mwanadada Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. Karibu sana, usipange kukosa mwanzo mpaka mwisho. Asante wewe ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza. Mungu akakubariki na akakutendee yale ambayo umemwomba kwa siku ya leo. Siku yako ikawe njema. Amina.